Kichwa cha somo kinasema kutembea na roho ya ushindi. Kutembea na roho ya ushindi. Katika nyakati hizi ambazo watu wengi wamekuwa defeated, wamepigika, yamkini hata Wakristo wanatembea wamepigika katika maisha yao. Ni wakati mzuri ambao Wakristo waliokoka wanatakiwa kujua haki zao na kutembea katika ushindi. Katika Biblia tuna mifano ya watu wengi ambao walishinda katika mazingira mbalimbali ambayo yaliwakuta. Walishinda mazingira, walishinda hali, walishinda matukio mbalimbali yalikuwa juu yao, walishinda na baadaye wakainuka juu kama washindi. Kwa hiyo Mungu pia anataka washindi. Hataki watu walioshindwa, hataki watu waliovunjika moyo, hataki watu waliokata tamaa, hataki watu ambao hawaelewi wanaenda wapi. Anataka aone washindi. Na wewe ni mshindi. Haleluya. Hebu sema na mimi ni mshindi. Haleluya. Na mimi ni mshindi, na wewe ni mshindi. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa utangulizi tutakwenda kusoma habari ndefu kidogo katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13. Tutaanza ule mstari wa kwanza mpaka 3. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, tutarukaruka, alafu pia tutaingia katika mlango wa 14. Kama umepata nitasoma. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila za baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagiza Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Hatutasoma majina pale. Tunaruka pale 16. Haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kupeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayokaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni, anawaagiza, iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni na Ahima na Sheshai na Talmai, wana Waanaki walikuweko huko. Nao Heshboni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani ya Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye vishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli.
Wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika ile nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haya ndiyo matunda yake. Lakini watu, hebu pia mstari pale, lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari, miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti, Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akasema, na tupande mara tutatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayokula watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliowaona Nefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa ni mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Tutaendelea pale mstari mlango wa 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tukaanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Yes, afadhali turudi Misri. Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja au akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua mavazi yao au nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile ili atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakawaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutanikia mbele ya wana wa Israeli. Kwa hiyo nilitaka tusome habari hii ndefu ili tuweze kupita tupate picha juu ya habari hii. Katika habari hii ambayo tumesoma, tunasoma juu ya jumuiya au kusanyiko kubwa la watu ambao hawaamini, hawajiamini, pamoja na kuyaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yao, lakini wameng'ang'ania na kushika ya kutokubali nguvu za Mungu, utendaji wa Mungu na uwezo wa Mungu kuwa sehemu yao. Kwa hiyo kutokana na kitendo hiki ambacho hao watu walipingana na Musa, walipingana na Kalebu, walipingana na Yoshua.
Miaka 40, kwa sababu walikataa, wakasema hawawezi, hawaoni ushindi ndani yao. Tatizo wanaloliona mbele linawakatia tamaa, tatizo wanaloliona mbele linawavunja moyo, tatizo lililo mbele yao haliwezekaniki, ndivyo wanavyoamini. Tunaposoma mlango huu wa 13, walikuwa wamekaribia kabisa, walikuwa wamezunguka jangwani, lakini walikuwa wamekaribia kabisa. Nchi ya ahadi ilikuwa inaonekana haiko mbali. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo sasa Musa alikuwa ni sehemu ya kuingiza mara moja, lakini kwa kitendo hiki walichofanya cha kumwonea shaka Mungu, cha kuonea shaka ukuu wa Mungu, cha kuonea shaka mamlaka ya Mungu, cha kuonea shaka utendaji wa Mungu, Mungu alipitisha kwamba sasa itabidi wachukue miaka 40 waendelee kuzunguka katika jangwa. Wakajichelewesha kwa miaka 40, wakati ambapo ilikuwa ni muda mfupi kwenda kuiteka na kuichukua nchi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Abraham kwa ajili yao. Kwa hiyo walichukua miaka 40, lakini si hivyo tu, wazee wote waliokuwa wamezidi miaka 20 wote, kwa sababu walisema wenyewe hawawezi. Tumesoma mstari pale, walikiri wenyewe kwamba hatuwezi. Wote wazee 40 waliokuwa zaidi ya miaka 40, wote wazee wote waliotoka Misri, wazee wote waliotoka Misri kwa ushindi siku ile ambapo Musa anawakomboa kutoka katika mikono ya Farao, wale wazee wote walifia jangwani wote. Kwa hiyo kizazi kwa miaka 40 kilitengenezwa kizazi kipya ambacho kina imani, kizazi kipya ambacho kinaweza, kizazi kipya ambacho kimejengeka kwamba wanaweza kuchukua ile nchi. Haleluya! Kwa hiyo hawa watu waliishia kwa mizoga katika jangwani. Kwa hiyo shida moja ambayo walikuwa nayo hawa watu, Mungu alikuwa amewakomboa kupitia mkono wa Musa kwa uweza na ushindi mkubwa. Waliona Hiyo bado. Haleluya! Kumbe inawezekana tukawa tumeokoka, Yesu akawa ametuokoa, zaidi ya hapo labda tumepokea muujiza, lakini bado tuna mawazo ya Kimisri kule tulikotoka. Asubuhi ya leo washindi hawaingii na mawazo ya Kimisri. Washindi lazima watembee kwa mawazo ya Kristo, watembee kwa neno la Kristo, watembee kwa ahadi za Kristo, watembee na kuchukua zile ahadi, kwa sababu wamebadilika. Yesu akitubadilisha, ametufanya huru. Lazima yale tulikuwa nayo kweli, tunaweza kuponywa, tunaweza kuokoka, tunaweza kuona upendo wa Mungu, tunaweza kufurahia yale yote, lakini bado mawazo ya nyuma, mawazo ya kidunia, mawazo yalikuwa yanatulisha nyuma yakabaki nao na sisi. Ndivyo walivyokuwa watu hawa, wakashindwa kulichukua neno la Mungu, wakashindwa kumwamini Mungu ambaye aliwatendea makuu, lakini wakafikiri kwamba yule, je, lipi ni kubwa, kupasua bahari na kuvuka na kwenda kuwapiga maadui, kipi kikubwa? Mimi nashangaa muujiza wa kupasua bahari, wao waliona kitu cha kawaida, wanakataa. Haleluya! Wala hawakutaka kusikia maneno ambayo Kalebu na Yoshua, maneno ya ushujaa ambayo Yoshua na Kalebu alizungumza, wao hawakutaka kusikia. Unajua, watu walio karibu na kupotea hupenda kusikia na kupokea uongo. Unasikia? Watu ambao wako karibu na kupotea, yeyote ambaye yuko karibu na kupotea anapenda kusikia uongo, anapenda kusikia uongo na kuuamini. Tuna pamoja? Ndivyo ilivyo kwa watu ambao, hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya hawa watu. Hawakutaka kusikia habari ya ujasiri, habari ya ushindi, habari ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Wao walisikia ripoti ya wale watu 10 ambao walisema hatuwezi. Haleluya! Sasa tunakwenda kuangalia imani aina mbili ambazo tunazikuta katika habari hii. Tuamini kwa namna mbili. Imani ya kwanza ni imani ya wale wapelelezi 10. Haleluya! Imani ya wale wapelelezi 10. Taarifa au taarifa ya hawa wapelelezi 10 ni taarifa mbaya. Ule mstari wa 28 katika Hesabu 13 mstari wa 18 wa 28, mstari wa 28 tunasoma wanapoleta taarifa, hawa ni wanajeshi na tumeambiwa walikuwa watu wenye heshima, hawakuwa watu wanyonge wanyonge, hapana. Biblia inasema kwa watu wenye majina. Wanapoleta habari, taarifa wanaleta pale mstari wa 28, wanasema, anasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Mstari wa 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, taarifa ambayo hatuwezi. Anasema kwamba hatuwezi kupanda. Wamemaliza. Kumbe ilikuwa watu wa taarifa tu, lakini wao wameshaamua, walitoka huko wamesema basi sisi hatuwezi. Nasikia wakasema kwamba hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwanza wanaeleza kwamba majitu yale ni makubwa sana, na mengine ni maelezo ya kuzidisha. Wanasema ni watu wakubwa, tena ni warefu. Lakini baada ya hapo wanasema Musa, nyinyi Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi waliopeleleza, wakisema, nchi tuliyotembea katika yake kupeleleza ni nchi inakula watu. Mstari 33, kisha tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi yetu ni mapanzi. Wamejihukumu wenyewe, wanasema wao ni mapanzi, wamesema kwamba hawawezi, adui yao na nguvu kuliko yeye wao. Ndivyo walivyojiona. Hiyo ndio imani. Kumbe tunaweza kuwa na Wakristo, haleluya, tukawa na kusanyiko la watu ambao wana imani ya hawa watu 10, haleluya, wanajiona hawawezi, wanajiona kwamba wameshindwa hata kabla vita haijaanza. Mungu hana nafasi na watu ambao ni kizazi cha kutokuamini kama hiki. Wanajitangazia wenyewe, Mungu amewatuma, haleluya. Wao walikuwa watoa ripoti tu, kazi nyingine ni ya Mungu, haleluya. Vita sio vyao, vita ni vya Bwana. Na nataka nikuhakikishie mpendwa Mkristo wa kanisa hili, usimame pamoja na mimi tunapojifunza maneno haya kwamba sisi ni washindi, haleluya. Hatuko katika kundi la hawa, ni washindi katika mambo yote yanaonekana hayawezekani, ni washindi katika mambo ambayo yanaonekana ni magumu, ni washindi katika mazingira ambayo hayatii moyo, ni washindi kwa sababu Mungu ametuagiza lazima tushinde, haleluya. Lakini hili kundi watu 10, haleluya, hawa wanajeshi 10 wapelelezi wenye akili wanakuja kuleta habari kama hii. Ndio ilikuwa imani yao, walijenga imani, haleluya. Unajua kile unachokijenga, kile unachokipanda ndicho unachokipokea, haleluya. Lazima ndani yako uwe na roho ya ushindi, haleluya, kwamba kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kama ambavyo Yoshua anasema. Kwani Yoshua hakuona hao Manefili? Kwani Yoshua hakuona hayo maboma? Yoshua na Kalebu waliona haya yote, haleluya. Lakini walikuwa na imani katika Mungu, walimjua Mungu aliyewapigania huko nyuma, walimjua Mungu wa Musa, haleluya, walimjua Mungu wa Abrahamu, walisikia juu ya habari yake, waliyaona matendo yao kwa moto, kwa moyo, kwa macho yao, wakathibitisha katika mioyo yao, wakashawishiwa katika mioyo yao kwamba Mungu aliyetenda huko nyuma. Nataka na wewe ujithibitishe, Mungu aliyetenda huko nyuma, Mungu aliyetenda miujiza huko nyuma, Mungu aliyekusaidia huko nyuma ni Mungu yule yule. Hata kama wewe hufanyiwa, kuna wengine una ushuhuda wa yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yao. Mungu mkuu amewatokea, amewatendea makuu, umeshuhudia na umeamini. Ni Mungu yule yule, haleluya, ni Mungu huyo huyo. Lichukue lile neno, haleluya. Kama unaona unashindwa, soma katika nyaraka, soma katika Injili, uone Mungu yule, uone Yesu akitenda. Ni Yesu yule yule, Yesu yu hai, haleluya. Lichukue neno la Mungu uliamini, ili uweze kutembea katika ushindi. Lakini tunaona imani haya watu, haleluya, imani ya watu ambao wanasema hatutaweza. Jukumu hili ni kubwa, mbele yetu ni vita ni kubwa, mazingira haya ni makubwa, jengo hili ni kubwa, hatuwezi. Watu wa imani hawasimami hivyo, wanasimama katika neno la Mungu, haleluya. Ni washindi, ni lazima matokeo kwa washindi yaonekane, haleluya. Ndio maana tunataka kutembea kanisa. Mungu, nimezungumza kutembea katika roho ya ushindi. Mungu anataka utembee katika roho cha ushindi, kwamba mimi ni mshindi. Hata uwe na kiburi kwamba kwa Yesu Kristo mimi ni mshindi, haleluya, haleluya, amen, amen. Hapa inawezekanaje wewe uliyepokea sura ya Kristo ndani yako uanze kukiri udhaifu? Hawa hakuna mtu aliyewaambia, wao wenyewe wakasema sisi ni mapanzi. Je, umefika mahali unajiona kwamba wewe ni mtu kabisa wa chini? Unajikuta kwamba haiwezekani hali ulionayo, unasema mimi ni wa hivi hivi. Ndivyo umejifikisha mahali hapo. Hawa walijifikisha wenyewe walipojilinganisha. Mara nyingi unapojilinganisha, lakini kwa mtu wa Mungu unatakiwa usimame neno la Mungu. Wakajilinganisha sema kwamba sisi ni mapanzi, hawaoni mbele. Ndio maana wanasema Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hii ripoti mbaya walioleta ilikuwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, walishindwa kukumbuka matendo ya Mungu aliyofanya huko nyuma. Sifa ya kwanza ya ripoti hii, walishindwa kabisa kukumbuka matendo ya Mungu aliyofanya huko nyuma. Mara nyingi tunaposhindwa kukumbuka, mara nyingi huwa yale mazingira yanayotukuta ndio huwa tunasimamia hayo, tunadumu katika hayo. Kwa hiyo huwa hatuwezi kukumbuka jinsi Mungu alivyotupigania, jinsi Mungu alivyotutoa. Huwa tunashindwa kukumbuka kule ulikotoka. Haleluya! Tunaangalia hali ya wakati huu. Haleluya! Tunaangalia yale yanayotutinga wakati huu, lakini hawa walishindwa kabisa kukumbuka wema wa Mungu, ukuu wa Mungu aliyotenda katika Israeli kule Misri. Walishindwa kukumbuka ukombozi mkubwa ambao Mungu alitenda huko Misri. Walishindwa kukumbuka jinsi ambavyo Mungu alileta jeshi likapasua bahari wakapita nchi kavu. Walishindwa kukumbuka jinsi ambavyo bahari iliwameza wale maadui waliokuwa wanafuata wakatumbukia katika ile bahari. Walishindwa kukumbuka. Siku zote tunaposhindwa kukumbuka matendo makuu ambayo Mungu amefanya, yanatuondolea ujasiri wa kuendelea mbele. Jambo la pili, sifa ya hawa watu juu ya habari mbaya, waliondoa uwepo na nguvu za Mungu. Waliondoa. Kitu cha pili, walimuona ni Mungu wa kawaida. Walipokuwa wanapambana na shida iliyoko mbele yao, na waliposikia hiyo ripoti, ilikuwa inamuondoa Mungu na nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake ya kutenda. Hiyo ripoti ilikuwa inamuona Mungu wa Israeli si sawa na Mungu yeyote, sio Mungu wa nguvu. Waliona kwamba ni Mungu ambaye hawezi kutenda juu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa kubwa kumtilia shaka Mungu. Kwa hiyo walifikiri kwamba kwa nguvu za kibinadamu, kwa nguvu za uwezo wa kiutu wanaweza kushinda. Nataka nikwambie kwa waliookoka, hatushindi vita kwa namna ya kibinadamu, tunashinda vita kwa nguvu za Mungu. Haleluya! Sisi ambao tumeokoka, vita vyetu sio vya nyama na damu, lakini silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu kuangusha ngome, kuangusha mamlaka. Haleluya! Kwa hiyo wao waliangalia kwa macho. Kwa hiyo ule ukiri wao Wanasema hatutaki kwenda, wameondoa. Je, huwa unafika mahali unapopambana na hali, unamwondoa Mungu ndani yako, unaona hawezi, unaona kama ni Mungu mdogo, hawezi, hilo tatizo lako ni kubwa. Ndivyo walivyokwenda hawa watu. Mara nyingi dalili huwa inajionyesha unapoanza kulalamika, unapoanza kupiga kelele, unapokuwa na mauchungu ndani ya moyo wako, unapobeba mizigo ambayo wakati mwingine Yesu anataka kutua, unabeba hayo mambo, huoni kama Mungu anaweza. Asubuhi ya leo kuna neno la matumaini. Haleluya! Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye ushindi, ni Mungu ambaye hawezi kuwaokoa watu alafu awatupe jangwani. Huyo sio Mungu wa kweli. Basi hawezi kuwaokoa kwa namna ya ajabu na miujiza mikubwa kule Misri, awapasulie bahari, awapitishe katika jangwa, awalishe mana, alafu mwisho awapotezee jangwani. Huyo sio Mungu ninayemwamini, huyo ni Mungu mwingine. Lakini Mungu wetu kwa wale wampendao, haleluya, anatokea mema, anatokea mema, anatokea mema, anatokea mema. Mambo mawili ambayo tumeona, habari mbaya. Usipokee habari mbaya mpendwa. Simama katika neno la Mungu. Unapopita katika majaribu, nijapopita katika bonde la uvuli, sitaogopa. Wengine wakipita katika bonde wanakwisha, lakini hapa ripoti mbaya inajenga imani mbaya, inajenga imani mbaya juu ya Mungu wetu. Nimekwambia hawa watu kule kutokumwamini, kukubali, walikuwa wanamfanya Mungu ni Mungu wa kawaida. Yale waliosema, wakasema heri tufie jangwani, walifia jangwani wote. Yale waliokiri waliyapokea. Haleluya! Kwa hiyo tunaona imani ya hawa watu. Taarifa hii ilikuwa sumu. Taarifa hii ilijaa uasi na ukaidi. Katika mstari wa 14 wa mlango 14 anasema mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Ndivyo tunavyoambiwa. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa. Kwa hiyo dhambi ya kutokumtegemea Mungu inaleta manung'uniko. Inawezekana manung'uniko usemi manung'uniko yako, lakini umejaa manung'uniko katika moyo wako kwa yale ambayo huoni kama Mungu anafanya. Mambo mengine ambayo unapitia hayakupi ushindi kwa sababu umekaa katika mwaka mzima huoni matokeo. Lakini siku ya leo na kujengea roho ya ushindi. Mungu anataka utembee katika roho ya ushindi pamoja na mazingira yote. Hapa tunaambiwa kwamba wakamnung'unikia Musa. Haleluya. Hii taarifa ilileta hofu na kukata tamaa, ikampunguza Mungu kama ni Mungu wa kawaida. Kwa hiyo hii taarifa ikapoteza kabisa kusudi la Mungu la kuwaokoa Israeli. Lengo la kuwaokoa Israeli kuwaingiza nchi ya Kanaani. Kwa hiyo hii taarifa ilikuwa inaondoa kazi yote iliyofanyika, maana lengo ni Kanaani, sivyo? Sasa hii taarifa inaondoa kabisa kusudi la wana wa Israeli kuingia Kanaani, inaondoa kabisa. Walisahau kabisa yale matendo makuu ambayo Mungu alifanya huko nyuma. Tuangalie imani ya Joshua na Kalebu. Imani ya Joshua na Kalebu, ukiri wa Joshua na Kalebu. Pale katika mstari wa 30, mlango mstari wa 30 anasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema na tupande mara. Unasikia? Akasema kwamba na tupande mara, tupigane na watu hawa, kwa maana anasema kwamba na tupande mara tutatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amen.
Hiyo mstari huo, twaweza kushinda bila shaka. Ushindi Alijua matendo yake, alijua uwezo wake, alijua ufahamu wake, aliyajua haya yote. Biblia inasema kwamba mstari wa 36 anasema twende tukapigane, tukatamalaki na kuchukua ile nchi, kwa sababu tutashinda. Haleluya! Hii ndio taarifa ya Kalebu. Mstari mwingine, mstari wa ule mlango wa 7 mstari wa 7, 14:7, anasema hivi: wakanena na mkutano wote wa Wana wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile ili atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Anaendelea, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yupo pamoja nasi, msiwaogope. Huu ndio ukiri wa Kalebu. Haleluya! Jenga maneno haya. Haya ndio maneno ya mshindi. Maneno ya Kalebu ndio maneno ya ushindi. Uyachukue haya kwamba pamoja naona maadui, pamoja naona mapambano, lakini Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwamini yuko pamoja na mimi. Haleluya! Kwa hiyo tunaona akamwambia pale, anasema ulinzi wao umeondoka. Anasema kwa sababu tupo hapa, ulinzi haupo juu yao, nguvu hazipo juu yao. Ndipo aliwaambia akasema, msiogope, Bwana anatufurahia, Bwana yupo pamoja na sisi. Kuna mstari mmoja anasema kwamba Yesu akiwa ndani yetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Ikiwa Kristo yuko ndani yetu, kitu gani kinaweza kutushinda? Ndivyo tunavyosoma katika Warumi. Anasema kama Kristo yuko ndani yetu, ni kitu gani kinaweza kutushinda? Ndiyo ilikuwa imani ya Kalebu. Anasema kwamba wameshashindwa, twende tusonge mbele. Hebu imagine, 10 wanasema haiwezekani, lakini wawili washindi mara nyingi sio wengi. Haleluya! Washindi ni wachache ambao huwa mara nyingi wanasimama, wakati mwingine wanarudi nyuma, wakati mwingine wanakata tamaa, wengine wanavunjika moyo. Washindi wanaendelea kusonga mbele na kupigana. Haleluya! Biblia inaniambia kwamba wakasema hapa, wanasema kwamba pale mstari wa 7 anasema kwamba wakanena mkutano wote wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kuipeleleza ni nchi njema. Anasema wala msimwasi Bwana wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana uvuli wao uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yupo pamoja nasi, msiogope. Twaweza kupigana vita, tunakuwa washindi kwa sababu tuna uhakika Bwana yuko pamoja na sisi. Hiyo ndio nguvu yetu ambayo inatusaidia. Mshindi ni yule ambaye anatambua Bwana yuko pamoja na yeye. Usiku Bwana yuko pamoja na yeye. Kwenye kazi Bwana yuko pamoja na yeye. Katika mazingira ya biashara Bwana yuko pamoja na yeye. Katika mazingira yote Bwana yuko pamoja na yeye. Hivyo ndivyo anavyotembea, anatembea kwa ujasiri kwa sababu anatambua kwamba Bwana yuko pamoja. Kwa hiyo hofu haina nafasi katika maisha yetu. Kwa nini waliamini hivyo? Waliamini kwa sababu hakuna miungu au Mungu yeyote anaweza kusimama wakati Mungu yupo katikati na watu wake. Walitambua hivyo. Mungu anapokuwa pamoja na mimi, hebu nikwambie, wewe ukiwa peke yako huna nguvu zozote. Haleluya. Huwezi kabisa. Ukiwa peke yako huwezi. Lakini wewe pamoja na Mungu, jeshi la kuzimu haliwezi kusimama kupambana na wewe. Sema amen. Umeelewa ninachosema? Wewe ukiwa peke yako huwezi kitu, lakini wewe pamoja na Mungu, hata majeshi yote ya kuzimu haiwezi kupambana na wewe. Haleluya. Hatuwezi kuogopa wachawi, hatuwezi kuogopa nguvu za giza, hatuwezi kuogopa mazingira yanayopambana nayo. Tunaye Mungu ambaye yuko upande wetu. Haleluya. Kalebu aliona nini?
Majitu. Aliona yale majitu marefu. Kalebu aliona ile nchi kubwa, aliona majitu yanayotisha. Kalebu aliona pamoja na Yoshua, lakini aliona majitu yamekwisha kupigwa na kushindwa, kwa sababu Mungu anayemtetea, Mungu anayemwamini anawapigania. Kwa hiyo imani yake anasema sawa, lakini majitu yameshashindwa. Haleluya! Hiyo ndio imani ya mshindi. Imani ya Kalebu, aliona mapambano, aliona vita, lakini alijua kwamba vita ile ni ya kushinda, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, kwa sababu Mungu ndiye anayepigana, sio wewe. Haleluya! Kalebu, siku zote nataka nikwambie, kutakuwa na majitu katika maisha yote. Kesho asubuhi umefanikiwa hapa kanisani, Jumapili ya leo, Jumatatu unakwenda ofisini kwako au wapi, utakutana na majitu. Haleluya! Kama ukilishinda jitu moja leo, wiki iliyopita ulishinda jitu, na wiki ijayo utakuja jitu lingine lenye nguvu. Haleluya! Hatujaambiwa kwamba hakutakuwa majitu. Hatujaambiwa kwamba hakutakuwa majitu. Majitu yatakuwepo tena, yataendelea kuongezeka sana. Haleluya! Lakini kwa sababu tuna Mungu, majitu lazima yainuke, majitu lazima yashindwe. Haleluya! Uwezo wao lazima ushindwe, kwa sababu Mungu wetu anayetutetea ni Mungu mkuu, yuko upande wetu. Haleluya! Hii ndio imani ya mtu anayeshinda. Majitu yanaweza kwenye afya yako, majitu yanaweza kuwa uchumi wako, majitu yanaweza kuwa kwenye biashara yako, majitu yanaweza kuwa kwa ajili ya kanisa, kulipinga kanisa. Majitu yana sura nyingi. Haleluya! Haimaanishi kwamba hakutakuwa majitu. Basi kama hakuna majitu, hapatikani washindi. Tupo pamoja. Washindi ni wale ambao wanamshinda adui, kisha wanasimama wakitweka bendera kwamba wametamalaki na kushinda. Haleluya! Kwa hiyo yatakuwepo siku zote majitu ambayo siku zote tutayashinda. Haleluya! Baba ametupa silaha za kupambana nayo na kuyaangusha, huku tukiangusha ngome na vitu vyote vilivyoinua na kuviweka chini vyote vilivyosimama na kusimamisha ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya! Zaidi ya hapo, Kalebu imani yake aliona urithi wote wa Kanaani umekwisha kushughulika, na kwamba urithi huu haupatikani bure, lazima kupigana, lazima kupigana, kuupigania. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyojua, anasema tutakwenda kushinda, tutawapiga na Mungu atakuwa upande wetu. Sasa mshindi anakuwa na mambo yafuatayo. Haleluya. Yule anayetembea katika ushindi anakuwa na mambo yafuatayo. Lazima mshindi, lazima kuteka, nasema kuteka, lazima kuteka, kuchukua na kumiliki. Sawa? Mambo matatu. Mshindi tunateka, tukishateka tunafanya nini? Tunachukua. Tukishachukua tunafanya nini? Tunamiliki. Mambo matatu: kufanya nini? Kuteka, kuchukua, kumiliki. Mungu ametupa mamlaka ya kuteka, anatupa dominion. Haleluya! Teka, kuteka ile nyang'anywa, kuteka ambayo kuchukua territory na kunyang'anya na kuyaweka kisha na kumiliki. Mungu anataka tumiliki. Haleluya! Mungu anataka tumiliki vile vyote ambavyo adui ameving'ang'ania huyo, kwa sababu yale majiant, yale majitu yalikuwa yanazuia utajiri ule wa maziwa na asali. Umesikia taarifa ile ilikuwa inasema? Inasema kwamba Kalebu anawaambia kwamba tulipeleleza, tumeona ile nchi ni nzuri mno, Tuliona asali na maziwa, tuliona mvua zinanyesha. Ni nchi ambayo inafaa. Hiyo ndio hamu ya kila Mkristo. Anatakiwa aamini makuu ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kanisa lazima liamini katika ukuu wa Mungu kwamba kuna mambo mazuri, taarifa ni nzuri mno, lazima tuchukue. Anasema kwamba kule hatuwezi kuacha Musa, ile nchi ni nzuri, ile nchi imejaa maziwa ya asali na ina rutuba, ni lazima tuchukue, hata kama hatuoni pamoja na majitu, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Ukuu wao na nguvu zao zimekwisha kushindwa, lakini zaidi ya yote sisi wa Mungu, haleluya, tutakwenda kuchukua. Musa, wana wa Israeli msiogope, tutakwenda kuchukua. Kwa hiyo lazima kufanya nini? Kuteka. Haleluya, haleluya. Unapoona mazingira yapo, washindi lazima uwe na moyo wa kuteka. Haleluya, jijengee moyo wa kuteka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu nasema kwamba nitateka mahali hapa, patakuwa pangu. Haleluya, nitateka mazingira haya. Haleluya. Saa hizi tumeanza huduma wako kwenye maeneo, lazima tuteke, lakini mazingira yanaonekana magumu. Kama kanisa tunataka kusimama, haleluya, tusimamishe nguvu zake, tusimamishe uwezo wake, tuteke. Hiyo ndio imani ya mshindi. Haleluya. Tuone watu wengi wakikimbilia ufalme, tuone watu wengi wakikimbia wakitaka kumtaka Mungu katika maisha yao. Tunateka, alafu tunafanya nini? Tunachukua. Haleluya. Tunateka, tunachukua, tunamiliki. Haleluya. Huo ndio mpango wa Mungu. Hatuwezi kuteka alafu kusema basi vitu vinaondoka. Lazima tumiliki na viwe vyetu. Tunaposoma katika kitabu cha Joshua, Joshua alisimamia zoezi la kuteka na kuchukua na kuchukua. Tulisoma hapa Qur'ani jinsi walivyochukua Jericho na ikawa yao. Ndivyo ambavyo Mungu anataka washindi. Moyoni mwake anasema mtateka. Haleluya. Katika jina la Yesu nitachukua. Haleluya. Yale yote ambayo ameiba, yale yote ambayo amenyang'anya, nataka kuteka. Maneno haya yakusaidie unapopambana, unapoomba, unasema tunataka kuteka mahali hapa. Haleluya. Tunateka mahali hapa na kuchukua na kupafanya miliki ya Mungu. Haya ndio maombi ambayo nataka yabadilike katika kanisa hili. Tunataka kuteka. Haleluya. Tunataka kuteka, tunataka kuchukua na tunataka kumiliki, maana Mungu ametupa mandate, ametupa amri. Haleluya. Ametupa mambo haya. Ndivyo ilikuwa imani ya hawa watu wawili, Joshua na Caleb. Huyu mshindi, mtu anayetembea na roho ya ushindi, ana moyo wa king'ang'anizi. Hebu sema king'ang'anizi. Ana roho ya king'ang'anizi. Mshindi si mtu ambaye anavunjika vunjika moyo kirahisi. Ana roho ya kung'ang'ania, haleluya, mpaka aone matokeo. Haleluya. Ana roho ya nini? Roho ya nini? Ya king'ang'anizi. Katika Kiingereza anasema persistence. Persistence ni kurudia rudia mpaka Mungu aonekane, mpaka Mungu aanze kutenda. Haleluya. Uko tayari kama unapenda kwa na king'ang'anizi? Nani anapenda kunyosha kwa king'ang'anizi? Unapenda kwa king'ang'anizi mpaka Mungu atende. Haleluya. Tumeona mambo ya mshindi. Kwanza anataka kuteka, ndio moyo wake, anachukua, alafu anataka kumiliki. Lakini ana sifa nyingine, mshindi ni king'ang'anizi. Haleluya. Hebu soma katika Luka mlango wa 18. Luka mlango wa 18 mstari wa 7. Anasema hivi: na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake? Sikia? Anasema kwamba na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvivu kwao? Mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki kwa upesi. Anasema kwamba nawaambia atawapatia haki upesi. Hawa washindi, habari Anasema toka hapa. Siku ya pili asubuhi yuko pale pale. Haleluya. Anasema siondoke hapa. Anasema hakimu kama kadhaifu na pamoja kajane tena hakuna fedha. Akasema siondoke hapa. Ndivyo walivyo washindi. Napozungumza washindi, sizungumzi washindi kama Daudi, sizungumzi washindi kama Samsoni, sizungumzi washindi kama Samueli. Nazungumza washindi anakuwa mama wa kawaida mwenye imani kubwa ya Mungu. Aweza kuwa mtoto, aweza kuwa mjane, kijana, anaweza kuwa mzee asiye na nguvu, lakini moyo wake ana moyo wa ushindi kwamba lazima. Haleluya. Washindi ni vile halisi. Yule hakimu alijaribu, faida yako haijaonekana. Anasema sawa, kesho utakuja tena. Haleluya. Mpaka unipatie haki yangu. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu anataka aone watu hawa. Hawa watu wanabadilisha mazingira, hawa watu wanabadilisha hali, hawa watu ndio ambao Mungu anataka. Hapa anazungumza Yesu mwenyewe, anasema hivi, anasema na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Washindi wakiona mambo hayaendi wanamlilia Mungu usiku na nini? Anasema kwamba wanamlilia Mungu na mchana. Anasema na yeye ni mvumilivu kwao, yaani kwamba anaweza kuwasikia. Anasema kwamba nawaambia atawapatia haki upesi. Haleluya. Nataka nieleze roho ya mshindi ni kama huyu mama. Haleluya. Roho ya mshindi ni roho ya kuendelea, yaani pamoja na mazingira, lakini moyo umejengeka. Nataka utembee na moyo wa ushujaa ndani ya moyo wako. Yes, Mungu anapokutana na kila mmoja anakuambia kwamba uwe shujaa, usiogope. Ndilo neno ambalo huwa anazungumza. Anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Ndivyo huwa anakuambia. Na sasa asubuhi ya leo Mungu anakuambia hivyo, anasema usiogope. Hiyo ndio roho ya mshindi, sio hii. Ha. Mungu anataka aone roho ya ushindi ili tuweze kuchukua, tuchukue, unasikia, tuteke, tuchukue na kufanya nini? Na kumiliki mazingira na hali. Hatuwezi kuridhika na hali hii. Tuko pamoja. Washindi wanachukua hatua nyingine, wanasema Mungu umesema katika neno lako sisi ni washindi. Haleluya. Lazima tufanye nini? Tuteke, tufanye nini? Tuchukue, alafu tufanye nini? Tumiliki. Huo ndio urithi wa watu wa Mungu. Haleluya. Washindi wanasimamia ahadi za Mungu na wanazichukua zile ahadi. Hawasimamii katika maneno mengine, wanasimamia ahadi za Mungu, wanasimamia neno la Mungu, wanasimamia yale aliyosema, wanamkumbusha Mungu katika yale aliyosema. Wanasema kwa sababu ulisema Bwana, na sisi tunasimama hapo hapo. Haleluya. Tunasimama katika neno lako pamoja na mambo mengine yote. Tunasimama katika neno lako Bwana, tunasimama katika neno lako kwa sababu wewe mwenyewe umesema neno lako halianguki chini. Tunasimama katika neno lako ambalo halianguki chini. Tunasimama katika neno lako, umesema neno lako limejaribiwa mara saba katika moto. Tunasimama katika neno lako Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya. Ndivyo walivyo washindi. Haleluya. Hebu some katika Waebrania 6. Waebrania 6. Kitabu cha Waebrania 6. Waebrania 6 mstari wa 12 mpaka 15. Waebrania 6 12 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi: ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Nasikia, nirudie tena. Anasema msiwe wavivu, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ahadi za Mungu zinarithiwa kwa imani. Washindi Wana persist. Haleluya. Ni ving'ang'anizi kwa uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu ni kung'ang'ania. Haleluya. Anasema kwamba wakawa wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuwapa, aliapa wa kumwapa. Nirudie tena. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Alisema, akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ahadi. Haleluya. Kwa hiyo na hivyo kwa kuvumilia akaipata ahadi. Warumi 4:4, Warumi 4:17-20. Warumi 4:17-20. Asema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyeamini, yani Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama nilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Umekumbuka pale niliposema siku zote kutakuwa na majiant, kutakuwa na majitu marefu. Abraham alipitia mahali pa ahadi Mungu ameahidi, lakini akasema nitasimama katika ahadi ya Mungu. Haleluya. Hata kama mambo yalikuwa yanaonekana hayaeleweki, mazingira ya kiafya na nini haiwezekaniki, lakini alisimama katika ahadi ya Mungu kwa sababu alijua Mungu aliyeahidi aweza kutenda yale aliyoahidi. Kwa hiyo mshindi anajenga imani katika moyo wake kwamba yale aliyoahidi Mungu anatenda. Anaamini kabisa kwamba mshindi anasimama katika ahadi za Mungu na kuzichukua zile ahadi za Mungu. Lakini maneno moja yanatumika pale, kwa uvumilivu. Haleluya. Kwa uvumilivu. Kwa hiyo mshindi anasimamia neno la Mungu na ahadi za Mungu. Anasema Bwana ulisema. Haleluya. Bwana ulisema na mimi nitasimama katika neno lako. Haleluya. Kwa hiyo basi kila kitu tunapokea kwa imani. Uponyaji tunapokea kwa imani. Jazo la Roho Mtakatifu tunapokea kwa imani. Kufanikiwa katika maisha yetu ya binafsi tunapokea kwa imani. Tunapoomba tunapokea kwa imani, kwa sababu tayari imekwisha kutendeka. Kwa hiyo ni lazima tuamini ili tuweze kupokea. Kwa hiyo katika roho yako, katika moyo wako, katika nafsi yako, hebu muamini Mungu kwamba imeshafanyika. Haleluya. Unamwambia imeshafanyika. Kwa hiyo wewe endelea kumsifu Mungu na kulitukuza jina lake kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu ametenda. Mungu ametenda.
Asubuhi tumeimba ametenda, da, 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 ametenda, kweli ametenda. Hebu imba nyimbo hizi, ametenda, amefanya, amefanya, amefanya. Endelea kumsifu Mungu, usiondoe, usiweke moyo wa manung'uniko. Asubuhi ya leo tumeona imani ya hawa watu wawili hawa, imani ya watu 10 na imani ya wageni wawili. Imani, ripoti mbaya ya watu 10 ilisababisha hasara kubwa, ilisababisha kwa miaka 40 watu waangamie jangwani. Lakini imani ya watu wawili, hawa wawili ndio waliingia Kanaani, Yoshua na Kalebu pamoja na watoto na vijana, kwa sababu walikuwa na moyo wa ushindi. Tembea, mwambie Bwana, mimi nataka nitembee na moyo wa ushindi. Siwezi kutembea kama mtu dhaifu dhaifu. Sitembei na imani dhaifu dhaifu. Imani dhaifu haina nafasi.